Tuangazie matumizi ya kiambishi ku.
Naam, asante sana Bwana Siwa. Mpenzi mtazamaji, matumizi ya kiambishi ku. Natumai mwanafunzi hapo nyumbani ama kule uliko umeandika kama kijimada matumizi ya kiambishi ku. Matumizi ya kwanza ni kwamba kiambishi ku hutumika kama kiwakilishi cha ngeli ya ku ku.
Mhm.
Kiwakilishi cha ngeli ya mahali ya ku ku.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, unaweza kusema kwamba shuleni kunapendeza. Shuleni kunapendeza. Kwa hivyo kwenye neno kunapendeza kuna kile kiambishi ku ambacho kinarejelea mahali ambapo ni shuleni.
Mhm.
Kwa hivyo hicho kinakuwa ni kiambishi cha ambacho ni kiwakilishi cha ngeli ya mahali ya ku ku.
Mhm.
Ama niseme hapa nyota, kule nyota kuna pendeza na kuna ng'aa.
Mhm.
Naam, basi nitakuwa narejelea wapi? Kule nyota.
Mhm.
Naam, Nyota TV.
Aha.
Kuna pendeza, kuna ng'aa.
Mhm. Naam, Mwalimu Mkami.
Asante bwana mwelekezi.
Mhm.
Kwa hivyo matumizi mengine ya kiambishi kuu ni kwamba hutumika mwanzoni mwa vitenzi vya silabi moja ili kukamilisha kitendo, hasa katika kauli ya kutenda. Kwa hivyo hutumika mwanzoni mwa vitenzi vya silabi moja.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utaona kwamba tukirejelea vitenzi vya silabi moja tulikuwa tumeshaangazia, tuna vitenzi kama la, kuna vitenzi kama fa, ja, cha na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukisema hutumika mwanzoni mwa vitenzi vya silabi moja ili kukamilisha kitendo katika kauli ya kutenda, kwa mfano la itakuwa kula, fa itakuwa kufa, cha itakuwa kucha, ja itakuwa kuja. Kwa hivyo tunaona kwamba kiambishi kile kuu kimetumika mwanzoni mwa vitenzi vya silabi moja.
Mhm. Mhm. Nakumbuka ukisema kwamba katika vitenzi vya silabi moja, kwa mfano la, wanafunzi wajue tu kwamba kuna ku mahali.
Kuna kuu.
Aha. Kwa hivyo wajaze, kwa mfano ninataka kula ama nataka kuja ama nataka kunywa, lakini sio nataka la hivyo tu.
La, nataka la, nataka nyua.
Ehe. Kwa hivyo ku hapo inatumika kukamilisha hicho kitenzi,
Kukamilisha kitenzi cha silabi moja.
hasa katika kauli ya kutenda.
Kutenda.
Naam, Mwalimu Ebi, labda matumizi mengine kando na hilo la kiambishi cha mahali na vilevile kiambishi kiwakilishi cha mahali na kuanzisha vitenzi vya silabi moja.
Naam, kiambishi ku pia hutumika kama kianzilishi cha nomino za kitenzi jina.
Mhm.
Nomino za kitenzi jina hutumika kama kianzilishi cha nomino za kitenzi jina.
Mhm.
Kwa mfano, kucheka kwake kunapendeza.
Mhm.
Kucheka kwake kunapendeza. Kwa hivyo neno kucheka ni nomino ya kitenzi jina. Huo ni mfano mmoja tu wa matumizi ya kiambishi ku kama kianzilishi cha nomino ya kitenzi jina. Ama unaweza kusema ya kwamba kwenda shule kutakufaidi sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utaona kwamba katika neno kwenda shule basi kuna hicho kiambishi ku ambacho ni kinaonyesha kwamba hicho ni nomino ya kitenzi jina.
Mhm.
Yaani ukiangalia ukitoa ku pale huenda neno hilo likawa kitenzi, lakini unapotia pale ku basi kinakuwa ni nomino ambayo imetokana na kitenzi, basi inaitwa nomino ya kitenzi jina.
Mhm. Na hilo ndio swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza kidogo, Mwalimu Mkami, kuhusiana na nomino za kitenzi jina. Labda mwanafunzi ambaye anasikia hili kwa mara ya kwanza, sababu unajua kwamba kuna wanafunzi pale nyumbani wanataka kujiunga na kidato cha kwanza, huenda watasikia nomino ya kitenzi jina alisahau katika shule ya msingi. Hizi ni nomino zipi hizi za kitenzi jina?
Asante bwana mwelekezi. Kwa hivyo zile nomino za kitenzi jina ni nomino ambazo huundwa kwa kiambishi kuu pamoja na kitenzi. Kwa mfano kitenzi cheza, kuna kitenzi kama lima, kuna kitenzi kama omba. Kwa hivyo ili kuunda nomino ya kitenzi jina, Utachukua kile kitenzi, kwa mfano cheza, kisha utangulize kwa kuongeza kiambishi ku.
Mhm.
Kwa mfano cheza itakuwa kucheza, lima itakuwa kulima, omba itakuwa kuomba.
Mhm. Mhm.
Na vile vile matumizi yake hutegemea sentensi. Kwa hivyo utaona kwamba kuna wakati, kwa mfano neno kama kucheza laweza kutumika kama nomino na vile vile laweza kutumika kama kitenzi.
Mhm.
Kwa hivyo inategemea na jinsi ambavyo limetumika katika sentensi.
Mhm.
Na mara nyingi utaona kwamba lile neno ambalo au kile kitenzi ambacho kimechukua kiambishi kuu awali likitanguliza sentensi huwa limetumika kama nomino ya kitenzi jina.
Mhm.
Kwa mfano kucheza kwake kunapendeza.
Mhm.
Kwa hivyo utaona kwamba kucheza pale limetumika kama nomino ya kitenzi jina. Lakini vile vile tukitumia hilo neno kucheza, lakini labda tuvuruge ule mpangilio wa sentensi, labda sentensi iwe msichana yule anapenda kucheza.
Mhm.
Msichana yule anapenda kucheza. Kwa hivyo utaona kwamba moja kwa moja yule msichana anapenda kufanya kitendo fulani. Ile dhana ya kitendo ikiingia katika fikra zako, moja kwa moja lile neno limetumika kama kitenzi, anapenda kucheza. Kwa hivyo kucheza pale ni kitenzi, lakini kucheza kwake kunapendeza. Kucheza ni nomino.
Mhm. Naam, tukisonga mbele labda tupate matumizi mengine ya kiungo hiki. Naam, mwalimu.
Naam, mpenzi mtazamaji, kiambishi ku pia hutumika katika kitenzi cha pili katika mfuatano wa vitenzi viwili ambavyo huitwa vitenzi sambamba, ama tuseme tu tunapotumia kitenzi fulani katika hali ya kawaida.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kile kitenzi cha pili basi huwa kinapewa kiambishi ku.
Mhm.
Kwa mfano, wanasiasa hawa wanataka kubadili ama kubadilisha katiba.
Mhm.
Wanasiasa hawa wanataka kubadilisha katiba. Kwa hivyo kuna kile kiambishi wanataka.
Tiba. Mhm.
Halafu baada ya wanataka kuna tena kuna kitenzi kingine. Kuna kitenzi cha kwanza wanataka na cha pili kubadilisha. Kwa hivyo hivyo vitenzi viwili vinaitwa vitenzi sambamba, maanake vinakuja pamoja.
Mhm.
Kwa hivyo kile cha pili kinapewa kiambishi ku.
Mhm.
Basi hayo ni matumizi mengine ya kiambishi ku.
Mhm.
Kitenzi cha pili katika vitenzi sambamba. Naam.
Mhm. Naam, mwalimu Mkami.
Asante. Kwa hivyo vile vile kiambishi kuu hutumika kukanusha wakati uliopita.
Mhm.
Hutumika kukanusha wakati uliopita. Kwa mfano, Bwana Choke alitumia mihadarati. Bwana Choke alitumia mihadarati. Kwa hivyo utaona kwamba ukanusho wake utakuwa Bwana Choke hakutumia mihadarati. Kwa hivyo tumetumia kiambishi kuu kukanusha wakati uliopita ambao unatumia kiambishi li.
Mhm.
Kwa hivyo kiambishi hiki hutumika kukanusha kiambishi li ambacho ni kiambishi wakati uliopita.
Mhm. Kukanusha kiambishi cha wakati uliopita na vile vile kitenzi cha pili katika vitenzi sambamba. Mwalimu alisema wanataka kubadilisha katiba, wanataka kubadilisha katiba. Kwa hivyo kule kubadilisha kuu inatumika pale. Naam, mwalimu Hebi, tukisonga mbele labda tupate.
Labda tukielekea kumaliza majukumu ya kiambishi kuu, nitaongezea kwamba kiambishi hiki pia hutumika tunaporejelea kiambishi kiwakilishi cha mtendwa ama mtendewa.
Mhm.
Kiwakilishi cha mtendwa ama mtendewa nafsi ya pili. Kwa mfano nikisema ya kwamba atakulipa hivi karibuni.
Mhm.
Atakulipa hivi karibuni. Kwa hivyo ku katika neno atakulipa kinakuwa ni kiambishi kiwakilishi cha mtendewa ama mtendwa nafsi ya pili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama niseme pia ya kwamba nitakupigia simu baada ya kipindi hiki.
Shirika la Reli la Rwanda.
Mhm.
Shirika la Reli la Rwanda.
Basi ku pale inakuwa ni kiambishi kiwakilishi cha nafsi ya pili.
Mhm.
Naam.
Naam, mwalimu Mkami, labda kumalizia.
Kwa Hakika yote tumeweza kuangazia kuhusu matumizi ya kile kiambishi kuu.